Mpenzi mtazamaji wa Phinu Media, bado tuko mtaani, na niko katikati ya mji wa mkoa wa Katavi. Lengo ni lile lile, kuongea na wadau mbalimbali kuhusiana na wiki ya Mwanakatavi inayoenda kuanza tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2024. Langu jina naitwa Malaki Mbende wa Katavi, na hapa naingia kwa mfanyabiashara mmoja anaitwa Timothy Kapogo ili tuweze kupiga stori mbili tatu. Jamani, mambo Bwana Kapogo, mambo vipi?
Bosi wangu.
Safi, habari ya uzima?
Mambo ni aje?
Mambo yanasemaje?
Fresh za kwenu?
Fresh kabisa.
Tupo bosi wangu.
Naona umetulia kidogo.
Eh bwana, tumetulia ndugu yangu hapa. Tunaiwakilisha Katavi.
Ni kweli.
Eh, ukisikia Katavi ndio sisi.
Ni kweli kabisa.
Eh, ndugu yangu.
Bwana, mimi nimekutembelea, lengo kubwa nataka kupiga stori na wewe kuhusiana na wiki ya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi.
Safi.
Umeshawahi kuyasikia?
Hayo sio kuyasikia na yafahamu.
Very good.
Maana ni kitu ambacho kipo public, sio cha siri yani.
Very good.
Eh, bosi wangu.
Sawa. Sasa bwana, mwaka huu maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yataanza tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024. Na kama unakumbuka mwaka jana yalitokea yalifanyika tarehe kama hizi.
Nakumbuka pia nilikuwepo, nilihudhuria.
Ah, vizuri sana. Kwa hiyo ulishiriki katika ile wiki?
Nilishiriki ile wiki na pia na mimi ni mfanya biashara, ilibidi nikashiriki, maana nilipeleka kama biashara yangu. Walikuwa na pikipiki pia pale, ilikuwa inashiriki mojawapo ya Mwanakatavi nani, wiki ya Mwanakatavi tuseme.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, nikwambie tu kwamba Bwana Timothy Kapogo ni mfanyabiashara wa pikipiki kama hivi unavyoziona hapa. Unaposhuka mkoa wa Katavi leo, ukitaka pikipiki nzuri, pikipiki za kijanja, pikipiki imara kabisa, utazipata kwa Bwana Timothy Kapogo. Kubwa zaidi, ana mafundi wake ambao ukichukua pikipiki hapa wanakutengenezea hiyo pikipiki, hauwezi kusikia mtetemo wala nini, na utapiga shimo kwa kadri unavyoweza. Bwana, umejipangaje na wiki ya Mwanakatavi mwaka huu?
Kwa upande wangu kwa kweli nimejipanga vizuri, maana ni fursa kwetu wafanya biashara pia.
Nachotaka kujua, wewe ni mfanyabiashara wa pikipiki kama hivi, umejiandaa kuchukua banda katika hilo eneo na kuweka na kufanya maonyesho ya pikipiki zako?
Hiyo ni lazima. Ukisikia fursa, fursa ni mojawapo kama hiyo ya kupeleka biashara yetu kama hizi pikipiki lazima iwepo pale kama maonyesho. Na ninachoshauku sana ambacho kipo kwenye malengo sana yani, familia yangu kwa nini siende kutalii? Pana uwezekano pia tarehe 26 hiyo.
Ndio.
Hicho ndio tunachokingojea Wanakatavi. Sijajua tupo wengi kama hawa jamaa nao, ingewezekana kama wana uwezo huo tuwape hiyo chance.
Yeah, Ni kweli.
bosi wangu.
Labda nikuulize kitu kingine. Mwaka jana wakati umeshiriki pale katika maadhimisho ya wiki ile ya Mwanakatavi mwaka jana, kipi kilikuvutia zaidi?
Cha kwanza kilichonivutia, nilipeleka biashara yangu pale.
Okay.
Niliuzia watu kama wawili watatu hivi, nahisi ilikuwa fursa pia hiyo. Na nilitangaza pikipiki, kama kuna pikipiki fulani ambazo zilikuwa bado hazijatangazika kwa watu, nilipoipeleka pale watu walivyoiona tayari sasa hivi naiuza kiurahisi kabisa.
Kwa sababu ya wiki ile ya Mwanakatavi.
Kwa sababu ya wiki ya Mwanakatavi, si watu wanakuwa ni wengi nani mbalimbali. Kwa hiyo nahisi hiyo ni opportunity nzuri kwa upande wetu pia, na ni vingi vya kuongelea kuhusu wiki ya Mwanakatavi, isipokuwa tu kuna wasiohudhuria, tungewaomba hii wiki wafike nao wakaone jinsi gani Mwanakatavi tunapo.
Unawaambiaje pia wafanyabiashara wenzako katika swala zima la kutumia wiki ya Mwanakatavi kama fursa kwao?
Naomba niwe balozi wao, maana inawezekana hawajui raha ya Mwanakatavi ni nini. Naomba niwe balozi wao kuwajulisha kwamba fursa ya Mwanakatavi tuseme, yani
sio ya kukosa,
yani sijui hata nielezeje, maana ni nafasi ambayo tumeshaitumia tunaijua.
Wiki ya Mwanakatavi pia kuna siku ya tarehe 29 ambapo Wanakatavi wanakwenda kutalii mbuga ya hifadhi ya taifa ya wanyamapori Katavi. Vipi, umejipanga kwenda huko?
Kwa mimi kwanza hiyo nafasi kama zinahesabika, naomba niwe namba moja na familia yangu.
Okay.
Naomba niwe mojawapo ya wanafamilia watakaoenda kutalii katika mbuga zetu za Katavi, na kama kuna fursa nyingine tofauti na kwenda kutalii pia hiyo naomba niipate.
Sasa wafanyabiashara, wanunuzi wengi wa pikipiki siku watakuwepo. Hebu kwanza tuwaambie una pikipiki za namna gani hapa?
Hapo ndio umefika.
Hapa nina aina kama nane Za pikipiki.
za pikipiki.
Nina King Boss namba 1. Najua King Boss, King Boss namba 1. Yaani sasa hivi nchi nzima ukiongelea King Boss ni pikipiki tuseme sijui ni nayo ni kama fursa ya wiki ya Mwanakatavi. Unaona tuna Sunny LG, tuna Haojue, tuna King Boss, tuna Sinoray, tuna Fekoni, tuna Honi LG. Tuseme yani kwa upande wa pikipiki yote Mwanakatavi, kama wiki ya Mwanakatavi hatuone Kapogo.
Sasa mtu anataka kuja pale angalau na bei yake kwamba naenda kwa Kapogo nikanunue pikipiki King Boss, au unaanzia shilingi ngapi?
Kwa mfano King Boss tuna 2,600,000. Pia ina ofa.
Bei ya Kitanzania hiyo.
Eh, hiyo ni bei halali ya Kitanzania, lakini ukifika tunaweza tukakufanyia discount pia tukakupa bei nzuri zaidi, maana tuna ofa pia. Kwa wiki ya Mwanakatavi pia si Kapogo tutakuwa na ofa ya Mwanakatavi.
E bwana, ipokee hiyo. Wiki ya Mwanakatavi Kapogo watakuwa na ofa ya pikipiki. Ni ofa gani hiyo?
Hiyo ofa ya Mwanakatavi kwanza tutakuwa na discount kutoka kwenye 2,600,000 tutauza 2,500,000. Tutakupa mafuta, koti, begi, t-shirt, kibao.
Utaua baba, utaua, utaua, utaua. Sawa. Mtazamaji huyu anaitwa Timothy Kapogo kama nilivyokuambia kwamba yeye anafanya biashara ya pikipiki kama hivi, na wiki ya Mwanakatavi amekwambia atahudhuria hapo na atafanya biashara katika hayo maeneo. Mimi sina mengi zaidi, langu jina naitwa Malaki Mbendo wa Katavi na hii ni PHINU Media.